Umeme wa uhakika nchini. Mheshimiwa Rais, hivi sasa umeme ambao tunautegemea ni ule utakaozalishwa na gesi, na kwa sasa kutumia gesi inayotoka hapa Madimba tumeanza kuwasha mashine za awali na tumewasha kiasi cha megawati 135. Ni imani yetu kuwa kwa sababu ya shida ya maji ambayo ipo na imejitokeza, ambapo tumeshuka kutoa kiwango kikubwa cha uzalishaji wa umeme wa maji kutoka megawati 561 na sasa tunapata megawati 80 tu kutoka kwenye uzalishaji wa maji. Suluhisho hapa ni matumizi ya gesi. Sasa tunajiuliza kama isingelikuwepo tungelifanya nini? Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, uamuzi huu na msimamo wako katika mradi huu na ujenzi wake leo vinatutoa ili taifa lisimame tena katika uchumi vizuri, kwa sababu bila hivyo uchumi wa taifa letu ungeanguka, na hasa katika kipindi hiki cha uchaguzi. Aidha, uamuzi huu ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2010 kuhusu upanuzi wa matumizi ya gesi asilia. Mheshimiwa Rais, dhamira ya serikali ni kuhakikisha kwamba gesi asilia inapatikana kwa ajili ya kuzalisha umeme na wananchi wengi zaidi kupata gesi kwa matumizi ya majumbani na viwandani. Ni wazi kwamba matumizi hayo ya gesi asilia yataongeza kasi ya ukuaji uchumi kwa mtu mmoja mmoja na kwa taifa kwa ujumla. Mheshimiwa Rais, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa serikali ya Jamhuri ya Watu wa China kwa kuunga mkono dhamira yetu ya kukubali kutoa vibali kwa mashirika yake hususan China Petroleum Development Technology and Development Corporation pamoja na benki ya Exim ya China kuweza kufanya tathmini ya mradi huu na kubali kuikopesha fedha serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa masharti nafuu na hivyo kufanikisha ujenzi wake hadi kukamilika. Mheshimiwa Rais, napenda kuwapongeza wafanyakazi wote wa TPDC chini ya mkurugenzi mtendaji Dr. James Mataragio na watumishi wa Wizara ya Nishati na Madini chini ya kaimu katibu mkuu Mhandisi Ngosi Mwihava kwa ushirikiano walionipa katika kipindi chote cha kazi hii. Mheshimiwa Rais, nawashukuru pia manaibu waziri Charles Kitwanga na Charles Mwijage kwa ushirikiano tunaopeana katika kuhakikisha kwamba kazi hii na kazi yote kwa ujumla ya wizara inakwenda sawa sawa. Ni matumaini yangu kwamba kila mmoja kwa uwezo wake, kwa nafasi aliyo nayo, na kwa pamoja tutaendelea kushirikiana kuhakikisha kwamba miundombinu hii inalindwa na kutumiwa vizuri kwa manufaa ya Watanzania wote. Mheshimiwa Rais, kwa umuhimu wa kipekee niwashukuru sana mawaziri wenzangu walionitangulia katika wizara hii ambao ni Mheshimiwa William Ngeleja na Mheshimiwa Profesa Sospeter Muhongo kwa mchango wao utakaokumbukwa katika mafanikio ya ujenzi na hatimaye kukamilika kwa miundombinu hii. Nawatakia kila lenye heri katika shughuli zao zote na baraka katika uchaguzi. Mheshimiwa Rais, nimesikia pia maelezo yaliyotolewa na Waziri Hawa Ghasia, lakini ni mbunge wa jimbo hili, amezungumza juu ya umuhimu sasa wa kuhakikisha kwamba tunaongeza huduma ya maji kama sehemu ya msaada wa kazi yote inayofanyika hapa kwa jamii inayozunguka eneo.